Wengi maboma wengi wanalilia juu ya sasa ya mandovu.
Clerics in Kiambu County have raised alarm over escalating political tensions, increasingly manifesting in violence and hooliganism. The church leaders, led by Thomas Ndonye and Patrick Njoroge of the Redeemed Church in Juja, accused some political factions of deploying hired youth to disrupt development forums and intimidate opponents. They cited a recent incident in Kikuyu constituency in which members of the county assembly were stoned during a work tour, leaving the county assembly majority leader Godfrey Musheke with head injuries. Musheke was reportedly attacked by a group of goons as he left a meeting convened by Governor Kimani Wamatangi.
We have been silent, but now we feel that things have escalated in such a way that we have to rise and declare that we are standing in solidarity with our elected leaders because we are the ones who elected them.
Nafikiri hakuna jeshi linaitwa goon Kenya. Jeshi ile tunajua ni maaskari na wale wamechaguliwa na wanalipwa na kodi yetu. Hiyo ambayo imetokea jina jipya linaitwa goon. Tungetaka tafadhali serikali ya Kenya, maana mko na machinery zote, mtumalizie hizo vitu zinaitwa goon. Sisi wana Kiambu tumedeclare ya kwamba tunataka amani.
Na tungependa tu kuongelesha serikali yetu pamoja na taifa letu vile tunaelekea wakati wa uchaguzi, we take care of ourselves, kwa sababu tukiendelea na hiyo trend mambo yanaweza kuwa sio mazuri.
Kwa hivyo tunaomba Bwana IG, sisi kama watu wa Kiambu na mimi kama kiongozi wa bunge, hatutakubali gavana aende sub county yoyote akose security. Sisi tuta demand hiyo security ya governor na security ya MCAs.
Na lile ambalo ningeweza kuomba au viongozi ni kwamba hakuna mtu ambaye ako na monopoly ya kulipa au goons. Pia sisi tunao uwezo wa kuwalipa, lakini tunashindwa tutakuwa tunaongoza nchi ya aina gani?
Authorities